Na kiti ya MP, si sikuwa naye? Nilikuweko ama sikuweko? Kuna mali si nilikuwa? Nilikuwa councillor, nikakuwa MCA, hata nyinyi nani alikuwa ananijua na si nilikuwa nimechaguliwa huko Solai? Amuka mnanijua? Alafu sasa huyo uniambie unitishe leo. So wacha niambie nyinyi watu yangu. Sasa imefika wakati ya kuambiana ukweli.
Yes.
Unajua tulikuwa tumepangana pale mbele kidogo juzi nini, tukasema oh, tumependana kidogo kwa sababu ya chama, sijui nini nini nini. Na kama mapenzi haifanyi kazi, si tunawachana? Kama haifanyi kazi, si tunawachana? Unawezaje unanitusi usiku, asubuhi niseme bibi yako ni tuta? Sasa leo naambia nyinyi, kutoka leo tumerudi pale tulikuwepo. Kama mtu anipendi nitapendaje? Ndio hiyo. Sasa tutapangana na ile watu wanatupenda, tunatembea na wao. Wale wanatupenda tunafanya nini? Wale watutaki tunawachana na? Safari ndio hiyo sasa. Sasa safari imeanza. Safari sasa imeanza. Si election next year. Sasa hii uchaguzi ya UDA tujipange sasa mzuri. Hii ya Januari hii tuanzie hapo. Ati mtu anasema anataka MP yake. Kuna MP, MP ya Rongai ni ya mtu. Kwenda na mtu yako kwa weka kwa tarehe yao wakuwa na MP yao. Sasa leo sasa tutakuja kusema siku nyingine. Si tuko sawa sawa? Mtu akisema one time, hata sisi tunarudisha tunaambia one. Yes, same kabisa. Huwezi kuniambia one time na nisibu mtu yako. So wacha itoshi. Wacha itoshi hapo. Na unajua mimi niko na msimamo, nita usiku na mchana. Basi wacha nikaribishe mheshimiwa wetu Mutai. Mwekee nyimbo kidogo Mutai, hivyo kidogo. Saa hii last week nimeandika walimu mpya 5 last week. Kuna mmoja iko hapa, nimeona mmoja. Huyu ni mwalimu ya high school na huyu tayari nimemalizana na maneno yake. Na wengi, na wengi. Hii TTC mnasema. Niambie nyinyi, kuna maneno sijaambia nyinyi. Wacha ile TTC watu wanaandikwa pale Menengai. Nilienda kwa ofisi ya TTC mimi mwenyewe. Nikaomba vijana nipewe internship 2. Nikapea huyu Sokoro. Ambia kama ataandikwa hapo TTC Nakuru. Na kijana ya Visoi, kijana ya Visoi anaitwa nani hiyo kijana ya Visoi? Ni ile mama anaitwa Irene. Kijana huyu sasa ako kazi 1 year contract. Na mimi confirm yeye anaitwa Sokoro. Ni kijana ya Maraga hapa. Mkale watu ya Lengenet mtakuwa mnaniuliza nini tena? Hii barabara inatoka Ngata Gate. Tumesumbuliwa na maji Njoro, Ogilia kwa Jesiri kwa kila siku. Oh, top 10 ananipigia nini? Imewekwa kandarasi tayari, contract yako ground imewekwa 842 million. Sasa ni nini mnataka kwani? Affordable housing hapa Soilo. Unajua hapa Soilo ukienda Njoro right turn tunajengewa nyumba 1,600. Almost 3 billion nyumba inajengwa pale. Hiyo ingine ya Ngata Gate tunajengewa nyumba 500 ya almost it is 1.7 billion. Alafu soko ya Salgaa inaundwa 60 million. Na president alisema ataongeza ikuwe mia ngapi? Iongeze 200. Soko ya Rongai Town, wale watu mnatoka Rongai Town, kuna nyumba kubwa kama hiyo ya soko ya Rongai Town?
Hakuna soko kama hiyo.
Sasa unasema mambo achafanya, unataka afanye nini ingine?
Haya, shule Salgaa, shule Salgaa.
Hii shule Salgaa tunajenga comprehensive school ya ghorofa Salgaa Town.
Aha. Hapo sasa.
Na hiyo lami yote, hiyo parking yote ya Salgaa inakuwa sorted na hii barabara ya Rironi. Sasa nyinyi mnataka mtu anataka kufanya nini?
Sasa nataka kazi ingine.
Nimejenga dams. Nimejenga dams karibu 10, nafikiri ni 10, na yote ilikuwa 30 million. That is 300 million. Sasa mnataka mtu aina gani? Sasa unakuja kuongea juu ya CDF, si basi ni CDF.
Basi na mabasi.
Basi saa hii tunanunua ingine 3 mpya.
Basi ya Bomasan inakuja. Basi ya Kimangu principal lako hapa inakuja. Na basi ya Umoja huko Solai chini inakuja sasa hivi. Sasa nyinyi mnataka mtu wa aina gani?
Twataka Mamba.
Sasa nataka niseme ya mwisho. Msisuliwe na siasa. Mimi najua mnaona nikipigwa sana sijui nini. Mimi nilichaguliwa 2007 na nimewahi shinda elections tatu, nimeanguka moja peke yake. So wacha niambie nyinyi, hii fitina kidogo hii msistuke. Na mimi siwezi ingia mfuko ya mtu. Nataka niambie nyinyi leo. Ile mtu kitu naogopa tu pengine setema na uchi. Pengine kitu kama hiyo. Mimi niko na wajukuu 4. Sasa nini nyingine nangojea? Basi. Sasa nimeita nyinyi leo hapa, nimekuta sherehe yenu leo kuambia nyinyi ukweli. Kama mtu akupendi, unapenda yeye? Hata wanawake unasalala na mtu hutaki. Alafu
Noma si noma, fire si fire. Wacha nione wale anasema fire fire.
ngoja kwanza, hata bana harakisha. Mimi sikuwa na kiti ya MP, sikuwa naye. Kama mnanijua. Alafu sasa kuja uniambie unitishe leo. So wacha niambie nyinyi watu yangu. Sasa imefika wakati ya kuambiana ukweli. Unajua tulikuwa tumepangana pale mbele kidogo juzi nini, tukasema oh, tumependana kidogo kwa sababu ya chama, sijui nini nini nini. Na kama mapenzi haifanyi kazi, si tunawachana. Kama mapenzi haifanyi kazi tunawachana. Kama haifanyi kazi si tunawachana. Unawezaje unanitusi usiku, asubuhi niseme bibi yako ni 2 term? Sasa leo naambia nyinyi, kutoka leo tunarudi pale tulikuweko. Kama hakuna si wakwende. Kama mtu anipendi nitapendaje? Basi sasa ndio hiyo. Sasa tutapangana na ile watu wanatupenda, tunatembea na wao. Wale wanatupenda tunafanya nini? Wale watutaki tunawachana na. Safari ndio hiyo sasa. Sasa safari imeanza. Safari sasa imeanza. Si election next year. Sasa hii uchaguzi wa UDA tujipange sasa mzuri. Hii ya Januari hii tuanze hapo. Ati mtu anasema anataka MP yake, kuna MP ndio pia Rongai ni ya mtu. Kwenda na mtu wako kwa weka kwa tarehe yao wakuwa na MP yao. Sasa leo sasa tutakuja kusema siku nyingine. Si tuko sawa sawa? Mtu akisema one hata sisi tunarudisha tunaambia one. Yes, same kabisa. Huwezi kuniambia one time na nisibu mtu wako. So wacha ipese. Wacha ipese hapo. Na unajua mimi niko na msimamo nika usiku na mchana. Basi wacha nikaribishe mheshimiwa wetu Mutai. Niwekee nyimbo kidogo Mutai, imba kidogo. Wewe nimesahau kidogo, Mutai kuja kidogo Mutai. Watoto tumesaidia kazi sana. Unajua watu.
Sana Mheshimiwa wetu mbunge wa Rongai, Mheshimiwa Chebor, Mheshimiwa MCA Mosop, viongozi wote na opinion leaders na team member Chebor. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wazima, ni wangapi wako na furaha kama mimi?
Hapo.
Asante sana. Kwanza kabla sijaendelea, ningependa kujiintroduce kama Mutai Alfred Kiprono. Mimi ndio mbunge wa Kuresoi Kaskazini ama Kuresoi North. Mimi leo niko hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Chebor, na nimekuja kwa hii sherehe na ninafurahi sana kwa kunikaribisha. I think nilikuwa huko on the second edition ya last year, sikuweza. Hii ni ya nne, nafikiri nilikuwa ya pili.
Ama ya kwanza hapo hapo tu. So kitu ya kwanza ni kuwapongeza. Mkutano ni moja. Mimi ni kuwapongeza nyinyi kama Wanarongai. Unajua hii ni kama kureview kazi yenye mmefanya kwa mwaka, si ndio? Alafu you appreciate yourself and you work on mahali kwenye mnaona hamuja angalia vizuri. Hiyo ndio njia ya kufanya, that is why you have end of year party. Nimesikia mimi hata pia niko na macho na nimejifunza hata mimi pia mambo mawili matatu. Nataka niwapongeze nyinyi kwa kuweza kusimama na kiongozi wenu. Hakuna kiongozi mwingine mzuri kama huyu kiongozi wenu. Huyu kiongozi wenu ni yule mwenye alisahau uoga inakaa na sura gani. Najua nyinyi hamjui. Mnanisikiza vizuri? Tuko bunge na hatuko wawili pale. Tuko kama wabunge 400. Wale wenye wamechaguliwa na wengine wamekuwa nominated. Na sisi wote tuko. Na kuna measurement ya performance ya kiongozi. Si ndio? Nyinyi walimu sasa ile mnafanyiwa ile merit, si ndio? Kama ni degree iko na 5 points. Eh? Kama ni gani ingine subjects, kuna hii ingine. Sijui gani ingine, at least kuna vitu requirements yenye mnakuwa mpaka at least eventually utakuwa na marks fulani. Ile kitu yenye inahitajika pale bungeni na inacarry like 50% of the total marks ni kitu inaitwa representation. Ku make sure sasa ile national cake inatengenezwa pale, share ya Rongai inafika Rongai ikiwa mzima. I want to give you an assurance. Hii share yenu ya Rongai haijakatikia hapa Naivasha, haijakatikia hapa Nakuru town. Ikishapata signal ya kuingia Menengai West, inaanza sasa kugawiwa pole pole. Ndio maana nikiwa na mheshimiwa pale ananiambia hii na hii tumefix kona hii, tumefix kona ile ingine. Na nikasema mimi bado mnataka kiongozi aina gani? Yeah? Mnataka kiongozi na aina gani? This is the right person. Huyu mbunge wenu anatosha. Anatosha, si ndio? Hiyo siasa ingine ndogo ndogo tuachane. Tafadhali. Mimi next time Kuresoi North wamenihakikishia tutatembea pamoja. Sitaki nikiwa pale bungeni nikose rafiki yangu. Mtaniona nyinyi. Kama itwanje mwezi ni msipoletea huyu sasa, nikuje nijifunze na mwana mwingine. Huyu ndio mwana mwenzangu saa hii. Tulifika pale bunge, mimi na yeye tukawekwa kwa kamati moja. Ile tu kamati ya kusukuma nayo. Monos wote ama freshers wote pale bunge unawekelewa ile kamati yenye wameamua. Lakini hiyo next time Chebor ataamua mahali anaenda na mimi nitaamua mahali kwenye mimi nataka nikuwe chairman. Na nawahakikishia hatutakuwa na yeye kwa kamati moja. Nataka akiingia ile ya maji, mimi niingie ya barabara. Tutafanya kitu inaitwa trade in ama barter trade. Anipe program zake za maji, nimletee program za barabara. Mnanisikiza? That is the program, vitu ni tumepanga pale. Sasa tukisikia hapa katikati, unaona mwingine anakuja anasema Chebor nyumbani. Yeah? Yeah? Kwani si kila siku anaendaga nyumbani kwake? Kuna nyumba ingine ataenda ama anataka aende kwake. Sasa na saa zile unatamka hiyo, wewe anza kusema tu kura yangu utaona. Hapo tunaweza sikizana. Lakini hizi amulia hivi vichwa yote imekaa hapa, kichwa timamu yote, naona hata sura zote ziko sawa. Eti sasa mtaamuliwa mahali utapeleka kura yako. Kama huyu kiongozi amefanya kazi, amewaletea ile basi yenye tulikuja hapa kupeana ya mazingira. Yeah? Yeah? Siku nyingine tulienda pale Kipsienan, tukatembea kona ile ingine, Tumefanya kazi na nimeshuhudia kazi yenye nyinyi wana Rongai mmefanyiwa. Itawashinda muamue kiongozi yupi anatosha Rongai. Mtaamua. So nataka nyinyi mkae mkijua nyinyi wenyewe mjipange, msipangwe. Tunasikizana? Hakuna mbunge ya mtu. Tafuta yule mbunge wenu wa Rongai. Mimi nataka niwaambie jambo moja. Mimi na Chebor tumeshare vitu mingi sana. Chebor amekuwa MCA. Mimi nimekuwa MCA. Hii uongozi yetu hii ni ile original, hii si ile ya pandikiza. Tumepitia ile jaribio ile kabisa, tumekaa na raia one on one. Sisi sio hybrid, sisi ni ile original, ile ile kienyeji. Sisi ni wale watu tunaita watu wa savana. Mnaelewa hiyo maisha? We really understand the real taste ya raia wanataka nini, na hiyo ndio kitu yenye mnaletewa, nami pia napelekea watu wangu wa Kuresoi North, si ndio? Sasa kama mtu anajaribu kupanga ingine, hiyo haiwezi apply hapa Rongai na haita apply mahali.